Tuje kwenye maadili. Vijana asilimia kubwa likitajwa la maadili alikuwa anachombeza kidogo tu haya Lucy hapa. Ni kijana huyo huyo. UVCCM mnafanya nini hili la maadili? Tunajua pengine kuna jumuiya nyingine na dili na hayo, ila nyie pia lazima muwe na kitu cha kufanya pia. Elina, mnafanya nini?
Unajua ndio maana wazungu wanasema jumuiya yetu sisi ni kama semi military. Yaani ni malezi tunaolelewa ni kama jeshi. Ndio malezi ambayo tunalelewa. Kwa hiyo hayo masuala ya maadili kwa ujumla sisi tunadili nayo, na kuna kitengo kabisa cha maadili. Umenielewa? Pale mtu ambapo anakuwa anakiuka kutokana na, au niseme kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ama utamaduni na desturi ya nchi yetu, kwa sababu kila sehemu tunaendeshwa na utamaduni wa eneo husika. Kwa hiyo kile kitu ambacho si utamaduni wetu, maana yake sisi ni jukumu letu kuendelea kwanza kuwahamasisha vijana, kuwakumbusha kwamba hiki sio. Sisi tunaonana kwa sababu tunashinda wote. Tunaonana kuanzia mavazi yetu, lugha zetu, nini niseme lifestyle yetu kwa ujumla, kwa sababu tunakutana ana kwa ana.
Mitindo ya maisha.
Kwa hiyo kwanza ni jukumu letu kusemana moja kwa moja, mmoja mmoja tunapokutana. Lakini tunarudi pale pale. Kila siku tumekuwa na semina za mara kwa mara za kuendelea kujengana, kwa sababu tunasema ukisahau kumjenga kijana ama kumwandaa kijana mapema, basi tunaandaa taifa la ovyo. Kwa sababu kijana akijisahau tu, huyo ndo baba kesho. Maanake tumeruhusu kuwa na baba mvaa milege. Si umeelewa? Tukikubali watoto wa kike leo washinde klabu wafanye nini? Tumeandaa mama wa hivyo wa kuacha mtoto nyumbani akaenda klabu. Kwa hiyo niseme hayo ni majukumu yetu na tunayafanya ipasavyo kila wakati tunapopata nafasi ya kuweza, tunapokuwa na vikao vyetu vya ndani, tunapokuwa tuna semina zetu, ni jambo ambalo tunaendelea kulisisitiza kila siku, kwa sababu tunaona mmomonyoko unapoporomoka. Siku hizi kaka zetu wanaolewa. Sawa, jambo ambalo linatisha kidogo, lakini tunasema ni mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo imefika sehemu ile hofu ya kusema hili jambo sipaswi kusema, sipaswi kuliongea kwa sauti, nitaonekana nimeongea lugha ambazo ni ngumu. Imefika sehemu imebidi tuache hiyo hofu na tutamke kwamba ebu tuache ushoga, si umeelewa? Tuache kulawiti watoto, tuache kuvaa nguo za nusu uchi, tuache, kwa sababu imetulazimu tutumie lugha za moja kwa moja ili tuweze kuelewana. Vijana ukitumia ile lugha busara sana hatukuelewi. Ndio maana unakuta vijana wengi hata ukiingia kanisani wanasinzia. Si umeelewa? Kwa sababu ile lugha ya busara vijana hatuielewi, kwa sababu hatujafikia huko.
Okay.
Alisemaga saizi ni mkuu wa wilaya Kheri James kwamba kijana leo unaitafuta busara, ukija kuwa katika umri wa busara utakuwa nani? Maybe unaweza kuwa mchawi. Si umeelewa?
Kwa sababu busara ushaitumia.
Yes, kwa hiyo wakati tulionao sasa ni wakati wa kutumia nguvu pia. Kuna wakati ikifika tunalazimika kutumia nguvu. Si dhambi ukikutana dada yako amevaa nguo hairidhishi, hata ukampiga hata kibao kimoja, sio dhambi. Kwa sababu kuna wakati ukifika ni lazima tutumie hata nguvu ili kurudisha nidhamu katika taifa letu.
Lucy
Kwa sababu kuna wakati umefika utandawazi unatutoa kwenye reli. Utandawazi umefika sehemu unapitiliza. Yale maisha kwenye video watu tunaamini ni maisha ambayo watu wanayaishi. Yaani ukimwangalia mwanamuziki amevaa nguo fupi, mimi naamini kwamba ile nguo anaivaa yuko mtaani kwa sababu ameimba kama yuko mtaani. Lakini kumbe nasahau ile ni video. Kwa hiyo mimi nayachukua yale maisha na yaleta nyumbani kwangu kwa baba yangu na mama yangu. Kwa hiyo kuna wakati tunatumia nguvu kuweza kubadilishana, kuanzia lugha, tabia, maadili yote kwa ujumla.
Kuna haya majukwaa ya utetezi wa haki za binadamu yako mengi kimataifa na kitaifa. Ziko taasisi mbalimbali ambazo sio za serikali. Unahisi na zenyewe kwa namna gani zimechangia kuwepo kwa huu mmomonyoko wa maadili?
Ni ngumu kidogo kulijibu, lakini niseme zipo zilizochangia mmomonyoko wa maadili. Kuna wakati tunafika tuna kitu kipo tunapokea vibaya Kauli ambazo zinakuja, labda niseme haki za kibinadamu, tunaopokea tunapokea tofauti na hilo neno lilivyo. Yaani tukilipokea hatulitafakari, ila tunalichukua kama lilivyo haki za kibinadamu. Kwa hiyo imefika saizi unakuta mashirika mengi yanaichukua hiyo wanaileta kwenye haki za kibinadamu. Hapa katikati nilikuwa nasikia, sina uhakika, nilikuwa ninasikia kwamba kuna baadhi ya taasisi zilikuwa hadi zinasapoti ushoga. Si umenielewa? Wakitumia kauli ya haki za kibinadamu kwamba ni haki ya ufaraga mtu kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme hilo siwezi kulisupport kwa sababu sijalishuhudia, lakini kama lipo hatuwezi kulifumbia macho kwa kweli. Kama jumuiya ya vijana hatuwezi kulifumbia macho, kwa sababu mwisho wa siku mimi ni kijana sijaolewa, kesho nitahitaji kuolewa. Sijui umenielewa? Nitaolewa na nani sasa? Sawa, na kaka zangu hivyo hivyo, naamini kesho wanataka kuoa, watamuoa nani sasa katika maadili haya ambayo wenzetu wanakuwa wanayatetea? Kwa hiyo niseme kama kweli yanakuwepo, nasikia sikia, lakini tumeanza kufanya uchunguzi hayo mambo ili tujiridhishe kweli yapo ama hayapo. Ila kama yapo, jumuiya ya vijana haiwezi kuafiki swala kama hilo. Yaani mmomonyoko wote wa maadili jumuiya ya vijana haiwezi kuliafiki.
Sawa. Ilikuwa ni mwaka jana kama sikosei, kama ni mwaka huu, Rusu utanisaidia pia. Mwenyekiti wa chama cha upinzani alikutana na Rais Ikulu, yakazungumzwa mengi na baadaye tukasikia maridhiano, na tumeona watu sasa hivi wako huru kufanya mambo ya siasa tofauti na kipindi cha nyuma ambavyo ilikuwa inaelezwa. Maridhiano haya yamewasaidia vipi nyie kulinki na jamii ambayo mwanzo huenda ilikuwa ni mtihani kidogo?
Yes, kuna eneo kubwa wametusaidia kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba vyama vya kisiasa vingine vimeminywa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinatumia kama ubabe kwamba chenyewe kwamba kiwe kinafanya majukumu chenyewe kama chenyewe. Japokuwa wote tunajua kwa nini ilifika sehemu hivi vyama vingine ikaonekana bora visimame kidogo, kwa sababu ya hali ilikokuwa inaelekea kwenye taifa ilikuwa sio salama sana. Lakini hiyo hali imeturudishia nguvu kwa aina kubwa tu, kwa sababu baadhi ya vijana wengi wameona kwamba ni kitu ambacho tulikuwa tunaweza kukaa pamoja. Na leo unakuta hata kwenye matukio yetu tuko pamoja, tunashare kwa pamoja, kwa sababu wanachoamini imewekwa wazi kwamba hivi ni vyama shiriki, sio vyama vya kipinzani ambao tunatakiwa tutumie nguvu kushindana. Sisi ni watu ambao tunatakiwa tukae mezani, tushare majukumu yetu kwa pamoja. Kwa hiyo imetusogezea kwa namna kubwa vijana, imetoka kwenye uadui, kwa sababu kuna wakati ilikuwa mtu akikuona umevaa kabisa nguo asema ah, si nchi imeamua kutawala wenyewe tu. Umeelewa? Lakini leo tunapata nafasi ya kukaa tukasikilizana. Unampa nafasi, anaweza akazungumza anachokihisi yeye, lakini baadaye ukamwambia hapana, ukweli uko hivi. Kwa hiyo inafika sehemu tunaweka mambo sawa.
Okay.
Kwa hiyo hilo sisi kama jumuiya limetusaidia kwa kiasi kikubwa sana sana.
Mambo yenu yanaenda sawa sawa.
Imekuwa ni ngumu na ni rahisi kiasi gani vijana kuaminika kwenye nafasi hata za uongozi?
Vijana tunaaminika kwa kiasi kikubwa, niseme hivyo, kwa sababu tunaona ilikuwa ni yani niseme wakati mimi nakuwa nilikuwa niweza kuona madisi wakubwa, viongozi wa chama wakubwa, ukisikia kiongozi wa kitaifa akija ni mtu mzima, ilikuwa hivyo.
Licha na hizi jumuiya zilikuwepo za vijana.
Yes, lakini leo tunaona vijana jinsi gani wanazidi kuaminika kila siku. Ukija kwenye ofisi yetu sisi pale tupo vijana watupu. Lakini ukiingilia hata ofisi za serikali ni vijana watupu. Jumuiya nyingine ilikuwa kama jumuiya ya wazazi, ilikuwa huwezi kumkuta kijana. Lakini leo hii hata katibu mwenzangu pale ni kijana ambaye tumetoka mimi na yeye, yani wote tulikuwa wenye viti wa kata wa vijana.
Hassan.
Si umenielewa? Tuna umri mmoja lakini ndio katibu wa wazazi. Ilikuwa ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo niseme vijana tunaaminika kwa kiasi kikubwa, japokuwa kuna baadhi ya maeneo sisi tunajitengenezea mazingira ya kuto kuaminika.
Ehe.
Yaani unapoaminika unapewa nafasi, wengi tumekuwa hatuzitumii ipasavyo. Tumekuwa tunaharibu tukizingizia kigezo cha kusema tunajifunza. Sijui umenielewa? Yaani imekuwa ni kaugonjwa kama mtu kusema unajua nilikuwa sijui. Lakini kweli kwenye sheria ya nchi wanasema kujua au kuto kujua sheria sio sababu ya kuvunja sheria. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tunatumia kigezo cha kusema Nilikuwa sijui ndio maana nimeharibu. Lakini unasahau ukiharibu unapoteza imani kwa wale waliopo nyuma yako. Kwa hiyo niseme kutokuaminika sisi ni sababu ya kutokuaminika. Lakini misingi iliyopo inatuamini sana vijana na wanaamini tuna uwezo mkubwa wa kufanya. Ila sisi ndio huwa tunajiharibia.
Okay. Mmekuwa mkifanya